Kuna siku yenye Raila aliamuka akasema mimi nimeacha Wajaluo kwa broad based government? So hiyo mawe zenye mnarusha, hizo mawe zenye mnarusha mkiumiza watu wengine, wacheni kutumika. Na mimi nasema hivi kama mtu wa one term.
Kwa hivyo unamaanisha ile maandamano iliendelea?
Wacha nikujibu hapo. Nataka kuambia hivi. Jana nimeona clip. Kuna mtu amepigwa hapa akasema alienda maandamano Kisii. Na huyo ni kabila gani? Alikuwa Mjaluo na anasema ati alikuwa maandamano Kisii na amepigwa hapa Jacaranda. Then that people wenye walitoka hapa wakienda Kisii ilikuwa ni watu wa ODM. Watu wa ODM ndio walienda huko wakanunuliwa, wakapatiwa pesa, wakaenda maandamano. Kwenda huko wakaenda nini Kisii kuvuruga wakina Sifuna.
Walikuwa ni Wajaluo goons.
Hao walikuwa ni Wajaluo magoons, tunawaelewa, ndio kwa sababu serikali inawatumia kupiga watu wengine. Lakini ukiuliza huyu mtu, huyu Mjaluo ukimuuliza, wewe kwa hii serikali Raila alisimama mahali akaamuka akakwambia wewe uko kwa government, anakuambia yeye aliambiwa ako kwa government. So Wajaluo, most of the people wanatumika kupiga watu wengine mawe. So mimi naambia Wajaluo hivi, nyinyi ni mashemeji zetu. Saba Saba tulikuwa tunataka kukumbuka ama tulikuwa tunakumbuka wale watu wenye walipigania multiparty ya 1990. Lakini kuna watu wetu hapa kutoka hapa Nyanza wanajiita Wajaluo. Mimi nawaambia direct bila kuwaficha, wacheni kukuwa watu wa kutumika. Hii ilikuwa ni kukumbuka wenzetu, lakini nyinyi mmechukulia ni maandamano, na nyinyi ni watu mnajisema mmeenda shule. Ni shule gani mmeenda basi? Hii maandamano hii kukua ati maandamano muweke ikuwe vikwazo ati watu walikuwa wanaenda maandamano kuandamana. Eleweni maandamano na kukumbuka mtu ama kukumbuka watu. Mimi kwa sasa naweza sema, naweza kumbuka Jaramogi Oginga Odinga, naweza kumbuka Raila Amolo Odinga, naweza kumbuka wale viongozi wote wenye wamepigania hii nchi. Lakini si ati niseme ati mimi ati naenda maandamano. Maana mimi naambia Wajaluo, sio na siogopi kutahiriwa ni vizuri, na kutahiriwa ndio inafanya ukuwe na akili. Nyinyi mkianza kutumika sasa hivi mnatumika kama magoons. Hata ile kitu ilifanyika pale Kisii, magoons wengi juu serikali inajua vizuri, hata William Samoei Ruto anajua vizuri watu wa kubeba mawe ni wakina nani. So inabidi wakuwa wanawekwa mbele ndio polisi wafuate nyuma, then mwishowe polisi wanawekwa wa makosa. Wenye wanaongoza magoons ni hao watu wa Nyanza. Juu hakuna vyenye ati kitu inaenda kufanyika juu sahii mko kwa government ama mko kwa government muliingia na baki doho na hamuna mtu pale. Kitu ya kwanza mjiulize, Mbadi ni kabila gani? Ni Bantus. Mjiulize Opiyo Wandayi ni kabila gani? Ni Bantus, Mluhya. Then nyinyi wenyewe mko wapi? Mko wapi? So saa ile mnapiga kelele mkisema ati mko kwa serikali. Raila si mjinga. Na hakuna siku yenye Raila aliamuka akasema mimi nimeacha Wajaluo kwa broad based government. So hiyo mawe zenye mnarusha, hizo mawe zenye mnarusha mkiumiza watu wengine, wacheni kutumika. Na mimi nasema hivi kama mtu wa one term.
Kwa hivyo unamaanisha ile maandamano iliendelea Kisii, hawakuwa wa Kisii ndio walifanya maandamano? Ile unamaanisha wale magoons waliattack watu Kisii kwa mkutano ya kina Edwin Sifuna? Hawakuwa ni wa Kisii, walikuwa ni Wajaluo.
I think wacha nikujibu hapo.
Nataka kuambia hivi, jana nimeona clip, kuna mtu amepigwa hapa akasema alienda maandamano Kisii. Na huyu ni kabila gani? Alikuwa Mjaluo na anasema ati alikuwa maandamano Kisii na amepigwa hapa Jacaranda. Then that people wenye walitoka hapa wakienda Kisii ilikuwa ni watu wa ODM. Watu wa ODM ndio walienda huko wakanunuliwa, wakapatiwa pesa, wakaenda maandamano. Kwenda huko wakaenda nini Kisii kuvuruga wakina Sifuna.
Walikuwa ni Wajaluo goons.
Hao walikuwa ni Wajaluo magoons, tunawaelewa, ndio kwa sababu serikali inawatumia kupiga watu wengine. Lakini ukiuliza huyu mtu, huyu Mjaluo ukimuuliza, wewe kwa hii serikali Raila alisimama mahali akaamuka akakwambia wewe uko kwa government, anakuambia yeye aliambiwa ako kwa government. So Wajaluo, most of the people wanatumika kupiga watu wengine mawe. So mimi naambia Wajaluo hivi, nyinyi ni mashemeji zetu, nyinyi ni maango zangu, lakini wacheni kutumika. Every government ikiingia, nyinyi mko tu ready kutumika mkidanganywa. Raila Amolo Odinga si hakuwa mjinga kuchukua Mbadi kumweka kama nini PS CS nini CS. Haya, hakuwa mjinga kuchukua pia Wandayi kumweka kama CS wa energy. Alikuwa anajua kitu yenye anafanya. Je, sasa ingekuwa ni really nini really Luos ndio wamewekwa kwa government, sasa hizi Wakenya wangekuwa wapi? Kabila zingine zingekuwa wapi? So ile mentality mko nayo ni moja, amuelewi. Mmesoma lakini amuelewi literature. Mwanasiasa anaweza tumia vile anataka. Juu akikuja na kitu ya literature awadanganye, obvious. Raila Amolo Odinga, nashukuru Raila Amolo Odinga kutumia literature kuingiza hao watu box. Wafikirie Mbadi ni Mjaluo, wafikirie pia Wandayi ni Mjaluo, lakini wakufikiria kitu kama hiyo. Opiyo Wandayi ni Mluya wetu, Mbadi bado ni Mbantus. Ndio ukienda Western Bantus tunahesabiwa Western Bantu, Kisii, Aba nini, Abasuba, Abakuria, tuko na hao watu. So which means Western Bantu tumetoka wapi? Wametoka kule Western. So mimi naambia Wajaluo, nyinyi hamuko kwa government. Hata William Samoei Ruto akirudi mara ya pili, hakuna kitu mnaenda kupata. Na sisemi nyinyi ni wajinga. Wewe niwaambie nyinyi ni wajinga. Wacheni kutumika kurusha mawe. Mlirusha wakina Sifuna mawe. Faida gani mmepata? Aya, polisi. Polisi. Mimi narudi kwa polisi. Wewe umeenda Kiganjo, lakini akili yenye unatumia, baada ya kutumia akili unatumia maji kwa kichwa na makamasi. Mtu mwenye ajui kushika bunduki anajua kushika mawe, unamtumia aje akuwe nyuma yako? So polisi saa zingine tumieni pia nyinyi akili, si ati mtu awatumie. Tunajua PS mwenye ako pale ni nani? PS mwenye ako pale ni Raymond Omolo. But this guy ni mtu mwenye alikuwa nafikiria pia amesoma, anaelewa. Lakini Raymond Omolo hataki kufuata order na law, aweza akafuata. Kama ako kama Oyugo, sijui Oyugo ama Yugi mwenye alinyanyasa watu akiwa PS, the same same ndio Raymond Omolo anataka kufanya vitu kama zenye anafanya hivi. Unatumia Wajaluo. Mbona Wajaluo mnapenda kutumika? Wajaluo, mimi nawaambia hii mawe mtarusha mpaka 100 years mkiendelea kutupa hizo mawe, na mtazeeka mkitupa mawe. Wacheni hizi vitu zenye mnafanya ati ndio mmeona Mluya ako nyuma, Mluya ndiye sahihi anaongea Sifuna sahihi, ndio kwa sababu mnarusha mawe, hamtaki kumuona. Lakini Raila akiwa mbele, mlikuwa mnaona Raila ndio kiongozi. Sasa Babu Owino angekuwa mbele, sasa mngekuwa mnafuata Babu Owino. Mimi nasema hivi, hii Saba Saba nimeona ati mtu mwingine ame.